Tunaona umekuja na uzi wako hapa kwa support wananchi, lakini pia Simba mlicheza kwenye mida ya saa 10. Unaweza vipi ukazungumzia game ya leo ya Dar es Salaam Young Africans ambayo imecheza dhidi ya Al Ahly na imeweza kutoa sare ya 1-1?
Of course tumeenjoy, ilikuwa ni game ya kiufundi zaidi, game dume, mechi ngumu, mechi ilikuwa nzuri, mechi ya kiufundi. Walikutana makocha ambao wana plan B ambazo zilikuwa zinaweza kwenda kutoa matokeo mazuri. Kwa mimi siwezi kuwalaumu wachezaji wa Yanga, kwa mimi siwezi kumlaumu mchezaji yoyote ambaye amepewa nafasi na Gamondi kucheza ndani ya dakika 90. Ila Yanga alikutana na timu ngumu, timu bora katika bara la Afrika, ndio inashika timu ya kwanza. Sijui unanifahamu? Kwa hiyo Yanga alichukua mechi ya leo kipindi cha kwanza, Ahly wakachukua mechi game ya leo kipindi cha pili. Angalia jinsi gani Yanga walivyokuwa wana struggle kukutana na wachezaji ambao kama wakina Pisa au Jong walikuwa wanafanya kazi yao katika asilimia kubwa, lakini mwisho wa siku dakika 90 zinatoa goli 1-1. Hicho ni kitu ambacho Yanga wamepambana na kukipata kwa uwezo wao. Mimi siwezi kuwalaumu, wamekutana na timu bora sana katika bara la Afrika.
Lakini expectation yao ni kwamba walikuwa wanatarajia kutoka na alama zote tatu dhidi ya hawa Al Ahly. Wanasema nyinyi mfupa ambao umeushindwa, wao wanakuja kuonyesha ukubwa wao. Unaweza ukalizungumza vipi ili baada ya wao kutoa kile ambacho nyinyi mlikifanya hapa kwa Mkapa, lakini pia kwenda kule Misri nako mkakifanya kile kile?
Ukisema kwamba ukikompea mchezo wa Simba na Yanga kwamba kukutana na Al Ahly sio kipimo sahihi. Kila mtu ana plani yake na kila kocha anakuwa na plani yake kwenye anapokutana na mpinzani. Kwa hiyo Yanga walijaribu kucheza plani yao ambayo imekwenda kufeli kupata pointi moja katika group stage ambao wanakutana na majanti wakubwa katika bara la Afrika. Au mimi nafikiri mashabiki wa Yanga wasiendelee kuwalaumu sana wachezaji wao, waendelee kuwasapoti kwa leo, kwa sababu mimi nimeona kwa asilimia kubwa hakuna kosa lolote, ni mistake ya kawaida. Mawasiliano kati ya Djigui Diarra na Mwamnyeto alikuwa ni makosa ya kawaida kwenye mchezo. Kulikuwa kama right Djigui Diarra angekuwa na mawasiliano kumwambia Mwamnyeto miss, na mimi kusingekuwa kuna mistake. Lakini mchezo wa mpira wa miguu huwa ni mchezo wa makosa. Panapotokea kosa adui wako anakwenda kukuadhibu. Ndio inavyotokea, na mimi naamini kabisa wasiwatoe mchezoni. Bado Yanga ana nafasi, anaondoka anakwenda kucheza na Medeama, bado anaweza kufanya kitu na akarudisha matumaini katika group stage, mwisho wa siku akaqualify kwenda robo finali. Na mimi bado Yanga ana nafasi katika nafasi hii.
Medeama amepigwa 3 na Al Ahly, jana amemtandika Belouizdad 2, lakini anaenda kukutana na Yanga ambaye amepigwa na Belouizdad, lakini pia leo ametoa sare na Al Ahly. Mechi inakuja, umesema unawapa bado matumaini. Wewe kama shabiki wa Simba ambao umekuja kuisupport Yanga usiku wa leo, unaweza ukaiona Yanga inaweza kufuzu kutoka katika hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya robo finali?
Lolote linawezekana. Tukiangalia mimi timu yangu msimu ulioisha tulifungwa mechi ya kwanza na Raja Casablanca, tukaenda tukafungwa na Horoya, lakini tukaja tukafanya mapinduzi ya kumfunga Vipers ndani nje. Mwisho wa siku sisi tukaondoka na Raja Casablanca kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye mpira huwa lolote linaweza kutokea. Mimi huwa sipendagi kuongea vitu vya ushabiki, napenda kuongelea sana ndani ya pitch timu inafanya nini. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa sana, wanajituma. Na angalia walivyofungwa goli waka come back faster kwenda kusawazisha goli. Unaangalia ni wachezaji gani ambao wanajua tuko hapa ndani ya uwanja, nje kuna mashabiki zaidi ya milioni 30 40 wanakuja kutusapoti. Kwa nini tusijitume, tusitoe damu na jasho kuhakikisha tunapambania logo yetu ya Dar es Salaam Africa? Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kama shabiki mdau, mshabiki wa Simba, na vile vile mimi huwa sipendagi timu, napendaga mpira. Huwa natanguliza sana kusema kwamba lolote linawezekana ndani ya Yanga. Wachezaji wakiongeza juhudi, hiki ambacho wamekitoa leo wakienda kukitoa kwa Medeama wanaweza kukipata kile ambacho walitarajia.
Pointi moja kwenye kundi ambalo wapo, lakini pia Simba akiwa na pointi 2 kwenye kundi ambalo yupo. Yanga akiwa nafasi ya mwisho, lakini Simba baada ya kuvuna pointi hizi za leo tunamsubiri Wydad tuone naye atavuna nini, atakuwa katika nafasi gani. Unaona vilabu vyote hivi viwili vya Tanzania vikienda katika hatua inayofuata, hatua ya robo, zote kwa pamoja, ama kuna mmoja anayebaki?
Hapana, siwezi kukata tamaa kwa vilabu vyote viwili kwa sababu Simba ana pointi 2, ameshacheza mechi 2. Ina maana tunaangalia game ya leo usiku kati ya Wydad na ASEC. Tunamwombea Wydad ashinde ili mimi najua leo ndio giant katika kundi letu. Tumuombee yeye aqualify au sisi tupate na katika tugombee nafasi moja. Mimi na hakika Simba bado ana nafasi, ili mradi tu yale makosa ambayo yanafanyika kule, kama leo mechi ilikuwa ya kwetu kabisa, tushinde kabisa. Ila mapro wangu nahisi kabisa kwa haya mabadiliko benchi la ufundi ambayo yamefanyika, taratibu taratibu watajoin na kukaa vizuri. Kocha kuna kitu amekiona kwenye mechi ya leo, ndio mechi yake ya kwanza ya ushindani ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa drop wachezaji wangu, naamini watakaa vizuri kulingana na hiki kipindi ambacho tunapitia. Wachezaji kisaikolojia wataenda kukaa vizuri na hatimaye Mungu akitujalia tunaweza kuqualify robo finali system.
Okay, umesema mechi ya leo ilikuwa ni mechi yenu. Nadhani mlifeli wapi kwenye mechi ya leo kama ilikuwa ni mechi yenu na mkatoa sare?
Of course, yani pale mbele ndo pana shida. Ukiangalia muunganiko bado una shida mbele pale. Leo kocha alianza na mfumo wa 4-4-2. Ina maana alikuwa anataka kukamata mchezo. Na ni kweli tulikamata, tulidominate mpira vizuri sana, ila finishing ya kwetu ilikuwa ni mbovu. Kulikuwa hakuna mtu wa kutuliza timu mbele pale. Baada ya kufanya sabu ya kumtoa Saido kuingia Chama, kidogo timu ikawa imeonekana uhai na tumepoteza nafasi nyingi sana. Na haya mashindano ni makubwa, unapokosa nafasi zaidi ya 1 2 3 unategemea kufeli katika pambano. Inaamini kocha wangu Benchika, mtaalamu wa makombe, mtaalamu wa CV mengi, amekuja kuikamata timu katika mechi hii ambayo ameiona kule nchini Botswana. Kuna vitu ameviona baadhi ya wachezaji atakaa nao room na kuweza kuwapa mbinu zaidi katika game tunakutana na Wydad. Naamini kuna vitu tutaenda kuvionyesha vitu vya tofauti kidogo.
Neno lako la mwisho kwa vilabu vyote viwili, kwa mashabiki lakini pia pamoja na timu kwa maana viongozi.
Of course tukisimama hapa tunasimama kama taifa. Kwa hiyo ule usimba na uyanga tuweke pembeni. Kuna vitu fulani lazima tuweke uzalendo mbele. Naamini kuna watu ambao wanaweza wakawa tofauti na mimi, lakini mimi huwa siku zote ni msema kweli. Mimi naitwa Simba, naitwa Sam Simba, lakini huwa napenda kusema ukweli. Tusimame tuendelee kuisupport timu zetu. Kama mashabiki wa Simba tunapitia kwenye nyakati ngumu, lakini naamini baada ya benchi la ufundi kufanyika, Benchika amekuja na wataalamu wake ambao najua yeye nyuma yake wataenda kufanya kitu kizuri ndani ya wachezaji wa Simba. Tuendelee kuisupport.